Rais wa Marekani Joe Biden amefichua mipango ya kuzifukuza Uganda, Gaboni, Niger na Jamhuri ya Afrika ya Kati kutoka kwa mpango maalum wa kibiashara wa Marekani na Afrika. Rais Biden aliyasema nchi hizo zilihusika katika ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu au kutopiga hatua kuelekea utawala wa kidemokrasia. Ikumbukwe kuwa Marekani ilianzisha sheria ya ukuaji na fursa Afrika AGOA mwaka 2000. Rais Biden alisema kuwa Niger na Gaboni zote mbili kwa sasa ziko chini ya utawala wa kijeshi kufuatia mapinduzi ya mwaka huu, hivyo hazistahiki AGOA kwa sababu hazijaanzisha au hazifanyi maendeleo endelevu katika kuanzisha ulinzi wa vyama vingi vya kisiasa na utawala wa sheria. Lakini pia aliongeza kuwa kuondolewa kwa CAR na Uganda kutoka kwa mpango huo kulitokana na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu zinazotambulika kimataifa na serikali zao. Mwezi Mei, serikali ya Marekani ilisema inafikiria kuiondoa Uganda kutoka AGOA na kuiwekea vikwazo nchi hiyo baada ya kupitisha sheria ya utata dhidi ya mapenzi ya jinsia moja. Sasa Rais Joe Biden ameonekana kuweka mikazo katika kuwafukuza baadhi ya wadau wa nchi za Afrika ndani ya AGOA. Lakini baadhi ya watu wameonekana kuto kushtushwa na msimamo wa Joe Biden. Mnaona kuna mdau ameandika Museveni adumu daima daima na hatutasapoti mahusiano hayo. Sasa ni nini mtazamo wako mtazamaji wa VOT Media kufuatia hiki ambacho kinaendelea na kinazidi kutokea baadhi ya nchi ikiwemo Uganda ambazo zinapinga vilivyo mahusiano au mapenzi ya jinsia moja kuwekewa vikwazo na nchi za Ulaya? Nini maoni yako? Kwa mwendelezo wa news update kama hizi usiache kutembelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Na mimi ni Latifa Leonard binti wa Kita. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.